Sisi kila mwaka tunapewa nafasi karibia 5 kuwapeleka vijana wetu kwenda kusoma nchi za nje, kusomea michezo. Kwa mfano mwaka jana tuliwapeleka makocha wawili akiwemo mwenyewe Armando, na sasa hivi ana cheti cha FIFA cha ukufunzi wa mpira wa miguu. Na pia mwaka huu pia tumepeleka vijana wawili. Kuna mmoja wa riadha anaenda kusomea ukocha wa riadha, yeye ni mwanariadha anaitwa Adelina Trasa Sulga Kingila. Tumempambania ameweza kwenda, na kijana mwingine ambayo ameshakwenda naye, na pia mwezi ujao tuna vijana wengine wawili ambao wanaenda tena Ujerumani. Nafikiri muda ukifika tutaweza kuja kuwatambulisha hapa ili muweze Watanzania waweze kuwatambua. Kwa hiyo hizi fursa tunazo, kila mwaka tunapewa hizo nafasi karibia hata 20. Sema kikwazo katika kuwatafuta wale watu ambao wanataka kwenda kule, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tukizipata hizi fursa wanatuambia gharama za nauli tujichangie wenyewe. Kwa hiyo unakuja tunawatafuta watu wenye vipaji tukiwauliza, je, mtaweza kujichangia, kwa sababu taasisi yetu bado ni changa. Sisi kama sisi kuwasaidia inakuwa ngumu. Kwa mfano kama mwaka huu tumewasaidia watu wawili kuwachangia kwa sababu walikuwa na vipaji ambao tunaona kabisa hizi wakienda inakuwa ni fursa, lakini hela walikuwa hawana. Kwa hiyo tukatoa mifukoni mwetu tukawachangia, ambao sasa ndio hilo tatizo limetukuta sisi sasa hivi. Tuna safari ya kwenda kutafuta fursa na hela kidogo imekuwa tatizo.
Hela ni shida, ndio kilio cha Watanzania wote. Kocha, tuambie, Kocha Alex, unafundisha akademi kubwa na unatoa wachezaji wazuri. Pengine tuambie katika swala zima lako la ukocha.
Nashukuru mtangazaji kwamba tupo pale Mwanza na tunafanya process za kuwafanya vijana wa Tanzania waweze kufika mbali, hasa katika nchi ambazo wenzetu leo tunaona Senegali, tunaona Nigeria wana development, wanacheza, wanafikia hatua ya juu. Yale yote ni mafanikio ambayo wameyapata wakiwa nje ya nchi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakwenda kujifunza nje ya nchi ni kwamba tunahitaji Watanzania pia wapate fursa za kwenda nje. Na ndio maana tuko hapa kwamba watoto wetu wengi wakicheza nje tunakuwa tuna mafanikio kwenye swala zima la soka. Lakini pia changamoto ni kama hivyo, tunafundisha timu za watoto, hakuna ambaye anakuja kusponsor kule, hakuna ruzuku, hakuna motisha, hakuna partnership na timu za ndani, hakuna vitu vingi ambavyo vinafanya soka letu liweze kudevelop kutoka kwenye msingi mpaka kwenye nyumba mpaka kwenye bati na kupata mafanikio. Kwa hiyo
Naam, kituo chenu kimeanzishwa mwaka 2013 na tayari mmeshatoa baadhi ya wachezaji. Nikimzungumzia Pius Buswita ambaye anachezea timu ya Yanga, amkupata faida kocha?
Wakati tunaanza changamoto nyingi, ndio maana nakwambia kwamba mpira wa Tanzania ulikuwa na changamoto, kwa sababu pia timu ambazo zinakosa sponsorship hasa hizi academy zinakuwa zina matatizo mengi ya kupata scouting, ya kupata our agent, ya kupata watu wa sheria, mawakili, kwa sababu pia mawakili wanahitaji pesa. Kwa hiyo tulikuwa kwenye hizo changamoto, lakini baadaye tukajifunza kupitia changamoto hizo. Kwa hiyo baadaye tukaandaa jopo kama hivyo unavyoona sasa hivi, kama kuna meneja masoko, kuna mtu wa sheria, kuna maagents, na juzi tu tulipokea mawakala kutoka nje mbalimbali ambao pia tulisoma nao nje, ambao niliwalika Tanzania na wamekuja, wengine wameleta wachezaji wa ligi kuu na wengine pia wachezaji wa Tanzania wamesign contract ya kwenda kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo tunafanya ili tuweze kupata development, mafanikio. Lakini pia tulikuwa tuna changamoto hizo, lakini pia kila siku maisha ya mpira ni kama darasa, kitu ambacho tunakosea leo, kesho tunakisawazisha kutokana na jopo kubwa ambalo tunalo kupitia Mandozi Sports Academy.
Mnafundisha vijana kuanzia umri wa miaka 6 na 18. Pengine changamoto gani kubwa ambayo huwa unakumbana nayo kufundisha vijana kama hao?
Changamoto zipo nyingi hasa kwenye mpira wa Tanzania, kwa sababu mpira wa Tanzania tumekosa mifumo, tumekosa misingi, tumekosa falsafa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekosa kitu hicho anakuwa hayuko kwenye dira nzuri. Kwa hiyo tukiamka inakuwa hivi, inakuwa vile. Lakini pia kupitia sisi tumesema kwamba hapana, hata kukosa dira, sisi pia tuwepo na dira nzuri ambayo ya kuwafundisha. Lakini changamoto katika makala ambayo nilikuwa nimeiandika, kwa sababu pia mimi ni mtafiti wa masuala ya soka ya vijana. Kwa hiyo changamoto kubwa, changamoto ziko 14, watu 14. Na pia wote ni rasilimali watu.
Changamoto 14.
Kwamba kuna rasilimali watu, mfano wazazi ni changamoto kubwa kwa watoto wao, wazazi wenye watoto wenye vipaji pia kuwaruhusu watoto shule, lakini pia kuwasapoti katika swala zima la michezo na vitu vingine. Lakini pia wapo wazazi, ipo serikali, tupo makocha, wapo wachezaji, wapo vilabu.
Yaani ni rasilimali 14 ambazo zinafanya pia mpira usiweze kusonga kwa kasi kubwa. Kwa hiyo tukiamka hapo tunakuwa tuna develop, hakuna ambaye, yani tunakuwa kama tunavyoona wa Senegali, kwa sababu pia tunakwenda Senegali, tunakwenda sijui Nigeria, tunakwenda Ulaya, tunaona ni jinsi gani wenzetu wanapata mafanikio. Kwa hiyo ni rahisi pia, lakini ni ngumu kama hatujaamua pia.
Na hao wachezaji wanakuwa wanalala hapo hapo ama wanatoka nyumbani, na muda wa shule inakuwaje? Mazoezi yao ni kwa muda gani? Ni siku za Jumamosi ama inakuwaje?
Sisi tuna mazoezi, hatufanyi mazoezi siku ya Jumapili, tunawapa off wachezaji wetu, lakini siku 6 wanafanya mazoezi, lakini kwa vipindi tofauti. Watoto wa kike wanafanya siku 4, watoto wengine wa kiume wanafanya siku 6, tukiwa tuna maana ya kwamba kuna wale wanakaa kempu, na kempu yetu sasa hivi iko kijijini kidogo, iko pale Sumve Kwimba, ambapo tuna wachezaji zaidi ya 15 wanaokaa pale, wanalala na kuishi pale, lakini pia wanasoma katika shule za msingi pale na sekondari. Lakini tunao wale ambao wanakuja na kuondoka pale Kirumba, pale Misungwi, na tunaye mlezi pale Misungwi ambaye ametoa uwanja, Father Amos Kisusi, ambaye anatusaidia pia katika kuhakikisha kwamba vijana wanakamilisha malengo. Na pia tuna vipindi mbalimbali. Mfano tukisafiri kwenda nje, tuna kitu tumekianzisha, Bring Back for Community, Giving Back for Community. Tuna vipindi tofauti vya Giving Back Community, ikiwepo kufundisha siku za Ijumaa mashuleni. Takriban watoto 30,000 wa Tanzania wanapata elimu ya michezo, Sports for Everyone. Kila mtoto anapata elimu hiyo kwa ajili ya kukuza na kuendeleza michezo kwa faida kuu nne: michezo chakula cha ubongo, michezo afya, michezo furaha, michezo ajira. Tunahakikisha kwamba nchi yetu inasonga na kupata maendeleo, na elimu tunayoipata nje tunaambiwa kwamba tukirudi ndani tuitoe. Nyingine tunatoa for free kwa Tanzania ili wapate development. Lakini pia kwenye kituo tuna masomo mawili ya michezo ambayo ni training na gym, lakini tuna masomo 6 mengine ambayo kwenye utafiti tuliyabaini kwamba yanafaa katika kukuza mpira wa Tanzania. Tuna uzalendo na uzalendo na utamaduni, tuna life skills, tuna improve skills, tuna psychology, tunayo Yeah.
Hayo. Hiyo swala umegusia swala neno zima la uzalendo. Unajua uzalendo ndio kitu pekee katika michezo. Kama sio mzalendo kwa nchi yako, kama sio mzalendo kwa timu yako, kama sio mzalendo nyumbani, huwezi kufanikiwa. Mliliangalia nini vipi hili?
Tuliona nje wanafanya. Ili leo tunalaumu wachezaji wetu wa taifa wanaimba nyimbo kama nyimbo nyepesi tu ya nyimbo ambayo wameiona mtaani.
Ya taifa.
Lakini kama atakuwa mzalendo, na uzalendo unafundishwa, kila kitu kizuri duniani kinatengenezwa na watu zaidi ya watu 10, 15, 20 mpaka 100. Kwa hiyo uzalendo unatengenezwa. Uzalendo sio kuimba tu. Uzalendo tunatengeneza. Kwa hiyo kwenye somo kule tunaanza kuwatengeneza namna kuimba nyimbo ya taifa, namna kuvaa utaifa, namna kufia utaifa, namna kuwa Mtanzania halisi. Kwa hiyo ni masomo ambayo yanatolewa. Na pia kwenye hiyo utamaduni tuna vitu vitano ndani ya utamaduni ambayo ni lugha, chakula, mavazi, muziki na falsafa ya kucheza. Sisi Mandozi tuna falsafa tunaita mashujaa.
Labda katika hilo naweza nikaongezea zaidi, kwa sababu katika mifumo ya mpira hii, I mean mfumo ya sport ya michezo yote duniani, unakuwa na stage karibia 5 ambazo hizo stage kama utazifuata basi hakika mpira wako lazima utakuwa utafanikiwa. Na ndio klabu zote ambazo tunaziona leo, nchi zote ambazo tunaziona leo zina mafanikio katika mpira, wanazifuata hizo njia 5. Lakini sisi kwetu Tanzania nafikiri kuna changamoto fulani kwamba hatujaamua ama vipi, lakini tunapenda tufike huko, lakini tusipozipata hizi njia itakuwa ni shida. Hizo njia ni kuanzia huku basic, kwamba watoto siku zote ndio wepesi kuelewa na wepesi kuwafunza kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo wenzetu wana hizo njia 5, kwa maana ya kwamba mtoto lazima katika michezo aanzie umri wa miaka 6 Mpaka miaka 10. Hiyo ndio njia ya kwanza ambayo inabidi afundishwe hapo. Na pia kuanzia miaka 10, 11 mpaka 12, hiyo njia ya pili. Miaka 13 mpaka 14 njia ya tatu, na miaka 15 mpaka 16 njia ya nne, miaka 17 mpaka 18 hiyo ndio njia ya tano. Sasa hizi njia zote unakuta kwetu sisi zinaanzia njia ya tatu, ya nne ambayo miaka 10 na, I mean, 17 na kuendelea.
Saba.
Kwa hiyo unakuta klabu nyingi zinawashikilia vijana wa miaka 17, lakini ukiangalia katika familia zetu hizi za kimaskini, vijana wengi ambao wenye talent tunasema kwa Kiswahili wenye vipaji, wengi wanatokea huko katika sehemu ambazo tunazijua tunaita Uswahilini.
Vipaji,
Kwa hiyo mtu anazaliwa kule katika ile familia ya Kiswahili, anakutana na mambo mengi kiasi kwamba kule anakuwa anachanganywa na vitu vingi sana. Kwa hiyo unakuta huyu mtu ukisema umwachie kuanzia miaka 6 mpaka miaka 17, alafu wewe ndio ukamchukue uanze kumfundisha, ndio maana leo tunawapata wachezaji ambao tunawaita kwamba eti walevi, tunashindwa hata kuwachukua timu ya taifa kwa sababu ya matatizo yao kama hayo. Kwa sababu gani? Nidhamu mbovu. Na wakati mpira ni kama dini. Sababu mpira ina misingi kama dini, ina amri karibia nyingi tu ambazo zinaendeana kabisa katika dini, kwamba usiwe mlevi, usiwe mzinzi, kwa sababu vyote ukivifanya hivyo ukae ukijua katika michezo wewe kwako hauna utakachofanikiwa.
Utakachofanikiwa.
Ushanielewa? Kwa hiyo kama tutahitaji kweli kuwekeza katika mpira na tunahitaji kweli maendeleo tupate katika mpira, basi tusiangalie huko juu tu. Tunaomba serikali, wadau wote ambao wa mpira ambao wanahitaji kweli mpira wetu uendelee, tuangalie na huku chini. Maana support kubwa tunaona inapanda sana huko juu, lakini huku chini tunajaribu kuomba, tunajaribu kufanya, wanakuwa kama vile wanatuona kama vile watoto wadogo hawa, lakini wakawa wakijua kwamba sisi tunaweza tukafundisha hata hiyo ligi kuu kwa sasa hivi. Kwa mfano huyu ana leseni ya FIFA, kwa hiyo ana uwezo wa kufundisha ligi kuu, lakini kwa sababu tumeona kwamba sisi kikubwa tunataka tutatua ya matatizo ya nchi yetu ili tuweze kufikia malengo yetu, tukasema hapana, haiwezekani, kwa sababu mimi na experience nimekaa nje miaka karibia 6, huyu mwenzangu naye amekaa nje, kwa hiyo tuna experience, tunasafiri sana. Kwa hiyo tuna experience, tukasema kwamba kwa sababu lengo letu ni kusaidia, basi kwa nini tusisaidie huku chini? Tuangalie jinsi gani tunaweza tukapambana, na tukipata support ya serikali, tukipata support ya viongozi. Wabunge leo wanalalamika kwamba michezo yetu inalalamika, wanaenda mpaka huko AFCON, wanakuja huko wamechukia, lakini jaribuni kusaidia na huku chini wabunge.
Tuanzie chini, wanasema michezo tunaanzia chini.
Tuanzie chini, tuone je, tukisaidia huku chini baada ya miaka kadhaa huko mbele tutafanikiwa? Tukiona tunashindwa basi tunaweza tukasema ngoja tuwapuuze hawa. Lakini kwa sasa naomba, ni ombi langu Mheshimiwa Rais, waziri na watu wote ambao wadau wa michezo, naomba muwasaidie hawa watoto, tuone kwa muda wa miaka fulani kama tujafikia huko malengo kama nchi zetu ambazo zingine zinazofanikiwa katika michezo.
Naam, asante sana mtazamaji wa TBC, na wasikia hawa viongozi wa Mandozi Sports Academy ya kule Mwanza wamekuja na vitu vingi vya kutuambia. Sasa turudi kwenye mada ambayo nyinyi mlitakiwa kwenda kule nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kutafuta fursa, lakini shida, matatizo ni tiketi za kwenda na kurudi. Tuanzie hapo labda. Tuambie nini hasa ambacho kilikuwa kinapeleka kule Marekani?
Labda nizungumze mimi kama meneja masoko, kwa sababu kidogo nimejaliwa kupata huo utundu wa kuweza kutafuta masoko ya nje zaidi. Kwa sababu naamini Mwenyezi Mungu, hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba jifunze kwa anayejua. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu sisi tunajua ndio, lakini level yetu hatuwezi kuwafikia wale wenzetu wameendelea. Kwa hiyo mimi huaga kila kukicha, usiku na mchana huaga natafuta sana fursa za nje. Kwa ndo muonekano wake ndo huu kwamba sasa hivi tunaweza kusafirisha vijana kwenda Ujerumani, na sasa hivi hiyo fursa ya kwenda Marekani. Marekani sisi tunaenda kule sio kwamba tunaenda kutembea tu. Kwa sababu kama tungekuwa tunaenda kutembea au tunaenda kuzamia, mimi ningetafuta hela yangu mwenyewe ningeondoka na ningepotea huko. Lakini lengo tunaenda kufuata fursa. Fursa ambayo tumealikwa kule, tumepewa hii na partner wenzetu ambao wa Afrika hapa hapa ambao wanafanya vizuri katika michezo ya mpira. Wao wanachokifanya au hiyo taasisi ambayo huko Marekani inasaidia watu mipira, yani vifaa vyote vya michezo inawasaidia, na pia kuna kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi kwamba inawasaidia paka kuwasafirisha vijana wao kwenda kusoma kule. Kwa hiyo wao wanachokifanya na kwamba wanakupa wewe mwongozo kwamba bwana, naomba mwaka huu tutafutie vijana watano wanaocheza mpira, yani wenye vipaji vya aina fulani, aidha wawe jinsia ya kike au ya kiume. Kwa hiyo sisi kwa sababu wanatuamini ni wana michezo, kwa hiyo lazima tutafute vijana ambao kweli wana wao ndo wanawataka. Kwa hiyo tunawatafuta, tukishawatafuta basi tunawapeleka kule, amini wakishafika kule wao wanawatrain tena kufikia katika level za kuwauza. Wakishawauza faida inayopatikana ni kwamba yule kijana aliyopelekwa kule atapata faida, sisi kama taasisi tutapata asilimia yetu, na wao kama wao pia watapata Faida. Ndio maana wao wanashirikiana kama nchi na nchi 40 kwa sasa. Hiyo taasisi huko Marekani inashiriki karibia nchi 40 na inazalisha vipaji vya aina nyingi sana. Kwa hiyo sisi tunaenda kule, wametualika kwa ajili ya kwenda kwanza katika summit yao kuweza kujifunza wao wanafanyaje mambo ya sport na kuweza kushirikiana na watu wengine ambao katika hizo nchi 40 tutakutana nao kule. Lakini fursa nyingine ambayo kubwa zaidi ndio hiyo ya kuweza kupewa partnership ya kuweza kusaidia sisi kuweza kupata hivyo vifaa vya michezo, na pia vile vile wamesema kwamba tukifikia hatua mzuri basi tuanze kuwapeleka vijana wetu kwenda kusoma. Lakini kikubwa zaidi walisema kwamba kama tutakuwa tumefikia level fulani ya kwamba wametuamini zaidi, wanaweza kutujengea paka viwanja katika taasisi yetu. Kwa hiyo ndio maana tunakuta kwamba tunajaribu kuhangaika huku na huku kuweza kutafuta hii nauli tuweze kule ili hizi fursa zisije zikapotea, kwa sababu hii fursa sio ya kwangu mimi, ni fursa ya vijana wetu, ni fursa pia ya nchi kama nchi, kwa sababu tunaona leo wabunge, mawaziri wanalalamika, rais analalamika kwamba nchi kwa nini hatuendelee katika michezo. Sasa hizi ndio fursa zenyewe, umeona? Kwa hiyo tunaomba mtusaidie nauli. Nafikiri naamini mtu mmoja tu kama anaamua, sio hela nyingi sana. Of course ni hela nyingi nauli za tiketi mbili, lakini sidhani kama zina wingi kiasi hicho. Kama tunaweza kusaidia vitu vingine, kwa nini tusisaidie hii? Ili tuweze kufanikiwa katika michezo yetu ambayo kila siku tunalia kwamba hatufanyi vizuri, hatufanyi vizuri. Ndio hicho tu, yeah.
Kocha amezungumza mengi ya meneja mauzo hapa. Kocha, pengine unadhani mkienda kwenda huko Marekani, mnadhani kila ambacho mnakihitaji kitafanikiwa na hizo fursa mnazozitaka mtazipata, ama isije watu wakatoa pesa zao tiketi mkaenda kule kumbe mnaenda kufanya mambo yenu? Hebu waambie Watanzania.
Nafikiri Watanzania wengi wameanza kuielewa Mandozi Sports Academy. Baada ya kutoka Ujerumani, baada ya kupata leseni ya UEFA, tulianzisha Sports for Everyone kwa shule. Kwa hiyo watoto wengi wenye vipaji na wasiokuwa na vipaji, wenye ulemavu na watu mbalimbali walikuwa wanapata takriban watoto 30,000 wamepata elimu hiyo. Ni elimu ambayo nilipata nchini Ujerumani. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo, na faida nyingi zinaendelea. Leo watoto wa Tanzania wako Ujerumani kupitia fursa ambayo mimi nilikwenda Ujerumani. Kwa hiyo nimezalisha vitu vingine ambavyo kesho na kesho kutwa, natumaini kesho na kesho kutwa tutakuwa na wanariadha wazuri, wachezaji wazuri wa mpira, na tayari katika connection hizi hizi nimepata mawakala ambao wanakuja kuleta wachezaji nchini katika timu kubwa, lakini pia wachezaji wetu wanapata fursa ya kutoka kwenye nchi hii kwenda kucheza nje, kitu ambacho kilikuwa kigumu. Umeona? Kwa hiyo sisi tunakwenda Marekani. Kwa mfano mimi tena pati yangu nitapata sports management. Kwa hiyo nitaenda kuwa manager. Kwa hiyo nitakaporudi, yani tuna kitengo maalum kinaitwa Given Back Community. Siku zote ukitaka kufanikiwa lazima uwe mtoaji.
Lazima utoe.
Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo watu wanatoa ni Mandozi Sports Academy.
Na wachezaji wangapi ambao tayari waishaenda kule Marekani na faida zake mmeziona?
Marekani ndo itakuwa mara kwanza wenzetu.
Lakini kuna nchi nyingine wameenda.
Ndio. Wenzetu hapa kuna makocha wawili ambao wataelekea. Kocha mmoja anakuwa anakuja kuvolunteer Mandozi, atatoka Kilimanjaro, lakini kocha mwingine anatoka Mwanza. Waliotangulia alikuwa anatoka Dar es Salaam na mwingine alikuwa anatoka Mwanza. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa Watanzania, kwa sababu Watanzania wanapotujali tunajali, na kikubwa tunapigania nchi yetu, kwa sababu baada ya kufanya tafiti tumejiona tuko nyuma sana. Na tafiti zinaonyesha, tafiti ambazo nazifanya zinaonyesha kwamba si tuko nyuma. Kwa hiyo kikubwa nawaomba Watanzania kwamba ili ni la kwetu kwa ajili ya faida ya nchi yetu, tuache kulalamika, tuache kuongea, sasa ni vitendo. Wadoneti kwetu kwa ajili ya kupata tiketi, kwa ajili ya kuletea development. Ilikuwa zamu ya Pierre kwenda kutuwakilisha, sasa ni zamu ya wataalamu.
Kwenda Misri.
Sasa ni zamu ya wataalamu jamani, ili tuache malalamiko.
Kwa nini wamzungumzia Pierre?
Tuache malalamiko.
Pierre anahamasisha timu ya taifa.
Ndio.
Pierre anahamasisha Watanzania waipende timu ya taifa.
Ndio, ndio. Ndio, zamu yake imekwisha. Sasa ni zamu yetu, Mandozi Sports.
Imekwisha. Bado timu ya taifa ipo.
Ndio, lakini na sisi pia tupo kwa ajili ya taifa, kwa sababu tuna vijana pia ambao
Kwenye timu ya vijana ya Serengeti Boys mna wachezaji wangapi ambao mmewatoa?
Kwa Serengeti Boys kwa sasa tuna vijana ambao tunaingiza, lakini pia wanatoka, wanaingia, wanatoka. Umeona?
Mshaiwaingiza mle kwenye
Tayari tushakuwa na vijana ambao wanacheza. Na mfano tumekwambia kama Pius ambaye amepita mikononi kwetu kule timu za Mbao, Pamba na timu nyingine pia. Lakini pia tuna Umitashumita na Umiseta, tulikuwa na vijana wengi na tulikuwepo Mtwara, tulikuwepo Mkoani tulikuwepo hapa Dar es Salaam kwenye under 17 kwa vijana wetu, mashindano ya under 15 na under 17. Tunaye kijana ambaye tayari kachaguliwa kwenye timu ya under 15 kuandaa national team. Kwa hiyo tuna mchango mkubwa kwenye soka letu, na tunataka, kwa sababu lengo letu kubwa ni kutaka the world should know, dunia itambue. Kwa hiyo itambue kwamba Tanzania imeamua kupiga hatua kwenye swala zima.
Hapo kwenye swala la vijana kuwapeleka nje, wanakaa kwa muda gani? Kwa sababu umenipeleka nje nakaa labda miezi miwili, mwaka, nikirudi nakuwa nimeenda kukaa kule kule, ama narudi nije nicheze huku, inakuwaje hapa?
Marekani ni scholarship.
Wale ambao wanakuwa naenda nje, kwa mfano wanaenda Ujerumani, nchi nyingine, wachezaji mnaopeleka.
Wapo mwaka, wapo miezi mitatu. This is exchanging program. Ulaya wana mifumo ya exchanging program.
Kwa mfanya mabadilishano wao hizo program ni kwa ajili ya kwenda kuwajenga wachezaji,
kujifunza type of way of playing system, kwa sababu hatuna system za kucheza. Kwa hiyo atakuta system za, kwa hiyo anaporudi unapomfundisha system yako, kwa mfano tumesema Mandozi tuna system Mashujaa inaitwa. Lakini ukianza kumfundisha ina take time sana kuanza kufundisha. Lakini akienda nje akiona the way playing of German, akirudi inakuwa ni easy to play, inakuwa rahisi kucheza.
Kwa nini nyinyi hamjawa na timu yenu kwamba tuna timu hii? Yaani na wachezaji wale watoto hivi mafundisho?
Tuna timu.
Mna timu?
Ndio, tuna timu zetu.
Iko daraja la ngapi?
Timu yetu inacheza ligi daraja la 4, na pia sisi lengo letu kubwa ni vijana kutaka kucheza na kukamilisha. Tunasafiri na ndoto za watoto, kwa hiyo tunawagawa kwenye vilabu mbalimbali. Na sasa hivi wako kwenye majaribio katika vilabu mbalimbali vya Tanzania ili waweze kufanya exchanging program, waweze kupata timu na kukamilisha ndoto zao.
Kocha, meneja, tuambie kwa nini msiwe na timu na nyinyi mbali na kuuza wachezaji, kwamba mkawa na timu ambayo labda ya vijana miaka 6, ya miaka 15, ambazo hizo timu sasa zitakuwa zinashiriki katika ligi mbalimbali, mbali na kuwa na wale vijana ambao mnawafundisha na kuwauza. Labda hili likoje?
Ya, mimi kama meneja masoko naamini kwamba kila kitu kina mwanzo na kina mwendelezo wake. Kwa hiyo sisi hapa ndo tunaanza. Na kwa sababu tunatafuta fursa kila siku, na ndio maana tukasema kwamba hawa jamaa wa Marekani kama tutabahatika kukutana nao uso kwa uso tukasainiana nao, kwa sababu malengo waliotuwekea, ndio maana kila siku vichwa vinatuuma kwamba kwa nini hii fursa ipotee. Wameahidi kutujengea uwanja. Kama wameahidi kutujengea uwanja, tukiwaambia kwamba tunataka tutengeneze timu watusaidie, nafikiri kwa itakuwa ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunapambana kila siku, sababu kuiongoza timu kubwa kidogo inahitaji mfuko wako ukae vizuri, na umeshaelewa. Na kwa sasa hivi hatujapata mtu ambaye anaweza kutusponsor katika hilo, lakini hawa jamaa ambao tunaenda huko Marekani ndio tunaona kama ndio njia yetu, na ndio maana tunaona kama vile kama tunalalamika au kama vile tunaomba sana, lakini kwa sababu tunaona, yani kwa sababu kuna wenzetu washafanikiwa katika kupitia hao, na sisi tunaona kwa nini tukienda, kwa nini tushindwe? Kwa sababu kuzungumza tunaweza, kuomba tunaweza, na utaalamu tunao, kwa nini tushindwe? Kwa hiyo tunaomba Watanzania mtusaidie katika hilo, hakika tutafika.
Na pengine mlitakiwa muondoke lini? Safari ndio hivyo tena mpaka mwisho lini wa kuondoka safari?
Ya, kuondoka tutakuwa tuondoke tarehe 9, lakini kila siku tunajaribu kupita kila kona katika kila taasisi kuomba. Mwisho ni tarehe 15 ndio tukiwa tushaondoka, lakini wao wamesema hiyo semina yao inaishia mpaka tarehe 28. Kwa hiyo sisi tujitahidi angalau mpaka tarehe 15 tu tushaondoka. Ikizidi hapo tunaweza tukawaomba wakatuelewa, lakini sana sana mwisho tarehe 15 angalau tu tushaondoka kwenda kule. Yeah.
Na pengine mshajaribu hata kuwaomba wao kwamba kutokana na ukata wa fedha mngetusaidia hata tiketi?
Yeah, unajua wenzetu walioendelea wanakuwa na program zao. Kwa mfano ukimuomba mtu leo, kwa mfano kama nilivyokuambia, sisi tunakuwa na brand mbalimbali kama tulivyomleta yule Marekani kipindi cha yoga, nafikiri unamkumbuka Steven Sadra, kupitia Swahili Industry Entertainment, ambayo ni brand yetu. Tulijaribu nao kuwaambia, lakini tulivyoomba wakatuambia, bwana, sasa hivi mimi na program nyingine nataka nifungue redio nyingine nchini Marekani. Kwa hiyo ungeniwahi katika hizi program ningeweza kusaidia. Kwa hiyo wenzetu wana program zao. Kwa hiyo unaweza ukamuomba sasa hivi na katika ameandaa event kubwa ya kuwashirikisha watu karibia 1000 wanaweza kafika, kwa sababu nchi 40 kila nchi anatoa wengine, nchi zingine wanapewa nafasi karibia 5, nchi zingine pale pale Marekani nao na wadau wao wengine ambao wanashiriki. Kwa hiyo unaona kidogo kama mara kwanza tu alafu unaanza tena kuomba tatizo, na wakati nyinyi mna nchi ambayo ina taasisi, ina viongozi ambao wanaweza kusaidia. Kama wanaweza kuwasaidia hao wengine, kwa nini sisi washindwe kwa vitiketi viwili?
Shirika letu nafikiri la Tanzania lingekuwa linaenda Marekani, mimi nafikiri nisingelalamika, ningewaambia tu bwana, mimi nataka niende, nipeni tiketi naenda kuchangia nje. Lakini sasa shirika letu ndo linajikongoja. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tunajikongoja, basi tusaidiane sisi wenyewe, kwa sababu siku zote hatuwezi kufanikiwa bila kusaidiana. Unajua wenzetu wanaendelea kwa sababu wanashirikiana sana. Tunasema leo Wahindi wanaendelea, Waarabu wanaendelea, wana ushirikiano wa karibu, lakini sisi likija swala la ushirikiano kama tunakwepana hivi.
Watu wanaona matapeli.
Nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Na ndio maana tukaamua kuja kujionesha hapa. Kama mna wasiwasi na sisi, basi ndio hivi, sisi ndio tushajionesha, tushakuja hapa. Kwa hiyo kama tukifanya kitu cha ovyo, mje kutukamata. Tuko wazi kabisa, mnaweza kama address yetu tutakupeni, taasisi yetu mnaifahamu. Kwa hiyo naombeni mnapotaka kufanya jambo msifikirie sana hayo mambo, fikirieni hawa watu kweli wana malengo hayo na kweli wanaweza kufanya. Sisi tunaamini tunaweza, kama tuliweza kuwaleta wa Marekani kutoka Marekani kuja Tanzania kuweza kufundisha michezo, kwani tushindwe kulitekeleza hili la mkataba? Kwa nini msituamini katika hilo?
Kwa mfano mtu akisema nawakopesha Alex vipi?
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Taasisi ni taasisi. Tuna document.
Taasisi, tuna zote.
Kwa sababu pia ubalozini. Ubalozini tumekuja na document, leseni ya kituo na baadhi ya document zote Na tayari tuna visa Umeona?
zipo. na pasipoti zipo.
Kwa hiyo ni watu ambao tunaaminika, ambao tuna lakini sema tu wale wa Marekani kitu ambacho kwa wametuandalia sisi, mimi nitapata sports management, kwa hiyo wametoa ada ya kunilipia kwenye kozi ya siku 8. Ila pia malazi, chakula na usafiri wa kule wao watakuwa responsibility, na vitu vingine ambavyo vifaa ambavyo watatupatia na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri walikuwa wamejiandaa kwa hilo. Umeona?
Ni fedha tu shida.
Ndio. Kwa hiyo nafikiria pia, najua watu wengi wanapenda, makampuni yanapenda sana mpira, yana sponsor, sio lazima awe mkubwa. Si ndio? Anaweza ukaja Mandozi pia itakuwa hata kama unahitaji faida. Tumezunguka jana na juzi, tumezunguka kwenye makampuni mbalimbali, watu binafsi na sehemu mbalimbali. Naamini kwamba makampuni yanaweza kusaidia, mashirika, viongozi wa dini na pia hata waheshimiwa wabunge. Naamini Mama Samia anapenda michezo au ama hata Zungu pia, mheshimiwa.
Anza kusaidia makamu wa rais. Asante sana Alex. Mtazamaji wa TBC, ni viongozi wa Mandozi Sports Academy ya kule Mwanza wakiwa wanaomba msaada kupatiwa tiketi 2 tu kwenda kule nchini Marekani kwa ajili ya kufunza, kujifunza, kupata fursa mbalimbali ambazo zitawezesha kuweza kuwasaidia vijana ambao wanafundisha katika akademi yao, maana ni kuna kocha, kuna meneja mauzo. Kwa hiyo wakienda kupata fursa kule wataweza kupata bahati pengine hata kuwatoa wachezaji wao wakashiriki katika vilabu vingine mbalimbali. Sasa umewasikia wakizungumza kwamba wao hawahitaji fedha yako, wape wanachohitaji ni tiketi tu ya kwenda na kurudi. Hivyo kama umewaona basi nafasi yako ya kuweza kuwasaidia. Mtazamaji,
Kwa hiyo nafikiria na naweza nikatoa namba ya simu ambayo ni 0785 46 44 61.
Ndio namba hiyo, sifuri saba saba
Ndio. 0 7 8 5 46 44 61.
61. Hiyo ndio namba mtu anaweza kukutumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, meneja mauzo tuambie sasa, naona muda umekwenda kweli kweli.
Makocha wazawa watisha AFCON. Makocha wazawa watisha AFCON.
Watisha AFCON.
Sisi tunapeleka makocha, tumepeleka makocha mpira wa miguu, tunapeleka makocha wa riadha, tunawapeleka makocha wa kila aina, makocha wazawa watisha AFCON. Sasa kama sisi tunataka kweli kuendeleza soka letu nchini, basi tuwafundishe hawa makocha wazawa ili tuweze kutisha AFCON. Sio tunatoa gharama kubwa kuwachukua makocha wa nje ambao okay, sitaki kuongea sana hilo. Kama mtu unaweza kutuchangia basi namba yangu ya simu ni 0769 58 33 48.
58
0769 58 33 48.
50 48.
Yeah.
Hiyo ndio namba. Naam, mtazamaji wa TBC umewasikia viongozi wao kutoka Mandozi Sports Academy wakizungumzia wakiomba tiketi na umeomba msaada kupitia namba zao za simu za mkononi 0785 46 44 61, lakini na ile ya 0769 58 33 48. Ukiwatumia basi pesa wao watasafiri na watakuambia wamesafiri kwenda Marekani, wamepata fursa, watakuja kutoa mrejesho ilikuwaje kama watapata nafasi ya kwenda huko nchini Marekani. Niwashukuru sana kwa kufika katika studio zetu za TBC.
Asante sana, shukrani
Shukrani sana, tunashukuru.
Na karibu tena siku nyingine.
na asante sana.
Natumaini mkienda Marekani mkirudi mtakuja kutuambia mmefanya nini.
Lazima tupite turudi na pia tuwape Watanzania shukrani kwa wale ambao watachangia pia kwetu. Kama tutakuwa tunaenda tunarudi tutawapa mrejesho.
Asante sana mtazamaji, nilikuwa na viongozi wa Mandozi Sports Academy, nilikuwa na kocha Alex Kisusi, lakini pia nilikuwa na meneja mauzo Hassan Kapilima. Wamezungumza mengi ambayo walitaka kuambia nyinyi wa Tanzania. Na sasa nimpishe Lulua kwa ajili ya kusomea taarifa habari.